Mwenyekiti, kwanza salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, habari yako?
Salama, uko sawa sawa?
Mimi niko sawa sawa kabisa.
Naona leo umechangamka sana.
Ah, kabisa nimechagua kwanza Ijumaa. Tuko Ijumaa, tuko Ramadhani ya 9 na hivi tunajiandaa kwenda msikitini ili kuswali swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa.
MZEE Malinyi, klabu ya soka ya Simba mnakwenda kucheza dhidi ya Young Africans, mchezo ambao mnaingia mkiwa na kumbukumbu mbaya mara baada ya kwenda kusale kabla ya kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Bado nakwambia tunakwenda kwenye dabi. Kwenye dabi sisi tunakwenda kuifunga Yanga.
Una maana gani kusema unakwenda kuifunga Yanga?
Na maanisha kabisa tunakwenda kuifunga Yanga kwa sababu timu unaikuta imeshachangamka.
Hii ile kufunga goli mara sita mfululizo.
Hii na yeye anakwenda kufungwa sasa. Hiyo jinsi unasema mara sita na sisi tutakwenda kusema mmemfunga mara moja au mara 10 na ngapi. Hiyo hiyo timu hiyo hiyo iliyotoa sare Dodoma, sisi tunakwenda kumfunga yeye.
Unakwenda na morali ya hali ya juu, lakini kwa upande wako morali kama iko chini hivi mara baada ya kusale mchezo ule, wachezaji walionyesha kabisa morali iko chini, na ukiwa umekaa unatafakari mengi kuna kukutana na Young Africans visiwani Zanzibar.
Swala la sare si tatizo. Hata Ulaya unakuta timu nyingi zinapocheza, hata akina Barcelona, akina Real Madrid, akina Manchester United huwa wanafungwa na timu ndogo. Akina Ronaldo dabi anamfunga mwenzie. Swala la dabi ni kitu kingine na swala la mechi ile pale ni nyingine. Mimi nafikiri tu twende Zanzibar tukacheze mpira, dakika 90 tutakwenda kutuamua.
Wazee wa Yanga wametoa tamko na wameshawahakikishia mashabiki na wanachama ya kwamba tabu iko pale pale na wanaendeleza walikoishia. Pengine ni kwa nini unajiamini kiasi hiki?
Mzee wa Yanga na kipepeo, umetoka kipepeo atakukimbia. Mwambie tu Malija na kwamba atakukimbia, sije akakukimbia kipepeo. Ukaenda pale shemeji akakwambia kipepeo hayupo kasafiri. Atakuja kukimbia. Huko wenyewe mambo Yanga akakimbia kuja huku. Tawi lake si hapo Chibogo anakuja sasa hivi. Kama bato hapa kaishindwa. Salisha kuomba wewe bato na mimi mbona apiti huku? Atakukimbia hata ukienda pale huyo kipepeo. Kama kipepeo amekwambia hivyo, tabu safari anaipata yeye na Ramadhani hii.
Tabu
ataipata yeye na Ramadhani hii.
Lakini wao wanasema walipopitia.
Na Nasema hivi, na naahidi nampiga. Na nitampelekea Idi mimi pale. Mchele na nyama nampelekea kipepeo.
Unampiga Yanga?
Na kwenda kumpiga kipepeo nitampelekea mchele na nyama na vitu vyote vya Idi mimi nitampelekea.
Pengine ulivyomuona Pacome Peodoh Zouzoua kwenye msafara akienda visiwani Zanzibar, hujaogopa kwa namna moja au nyingine?
Wa kawaida tu, Pacome mchezaji wa kawaida.
Kwenye dabi?
Wa kawaida sana, hana hatari yoyote, mchezaji wa kawaida tu kama wachezaji wengine.
Wameenda na full squad.
Nasemaje? Hata sisi tumekwenda kwenye full squad. Nani anachokwenda full squad? Nani anachokwenda full squad ameacha mchezaji? Nani ameacha mchezaji aliyomsajili? Twende tukakutane Zanzibar. Maneno mengi ya mitaani, achaneni. Mpira wa Simba na Yanga unakwenda kuamuliwa na dakika 90 za mpira. Sisi tuliangalia mipira kwa miaka 70, mpira wa Simba na Yanga hauhitaji maneno. Mpira wa Simba na Yanga unaweza kuona kikosi kizuri, mwenzako ana kikosi kibovu, ukaenda kufungwa wewe. Kuwaiana tu timing. Timing.
Kama unafungwa mara wao wanasema wanakwenda kuivuruga amani ya Msimbazi, mwanze kumwataki mwenyekiti Mangungu, swala la katiba mpya na vile vile swala la udhamini, yote wanakwenda kuyafufua mara baada ya kipigo kizito kwa mara ya 7 mfululizo.
Swala la kumtaja Mangungu kwa sababu ni mtu wao, ni mtu wao ambao wao pengine wanamtumia. Wana haki yao kumtaja. Sisi hatuwazuii. Hiyo ni haki yao.
Wanasema ninyi ndio
Nasema hivi ni haki yao. Swala la kusema la mdhamini sijui na nini, hilo pengine ni haki yao. Kwa sababu kama unavyoona mdhamini akitumia watu. Sawa, pengine wao ndio wanachagiza hicho kile, inawezekana. Sisi hicho tunasema kama wana Simba ambao kindakindaki tunasema hivi. Sawa, wana Simba kindakindaki. Hatutaki kuishi kwa kupitia Simba. Sisi tunaipenda Simba kwa sababu ya kushinda. Sawa, sisi tunasema tunakwenda kushinda mechi hiyo.
Tunakwenda Wanaingia kizalendo zaidi.
kumfunga Yanga.
Siku ya Damaro Day pengine ina maana gani? Na vigezo vyake ni namba ya Dida sambamba na kitambulisho cha mpiga kura.
Wao wana Damaro Day, wao na Hersi Day, wao na Ally Kamwe Day. Sawa sawa, inakwenda kuchacha Zanzibar. Inakwenda kuchacha Zanzibar. Hiyo Damaro Day inakwenda kuingia kitu, mimi nakwenda kutia mchanga kitumbua. Nakwenda kutia mchanga kitumbua ili tu muamuzi, ili mradi tu waamuzi wakafuata sheria 17 za mpira. Wakafuata sheria 17 za mpira. Kwa sababu hatutaki waamuzi waende kule wakawe wachezaji wa 12.
Hamna imani na Nasro Mwinchui pia?
Nasro Mwinchui tuna shida, lakini kuna huyu aliyowekwa nje. Huyu aliyowekwa nje. Huyu ndiye anaweza kutumika kutengeneza mipango. Huyu aliyowekwa nje Kayoko. Huyu ndiye anaweza kutengeneza mipango ili kuwarubuni hao katikati.
Lakini walikuja hata wa nje na bado mlifungwa.
Hata hao wa nje unaosema wewe, tulikaa na TFF. Simba ilikaa na TFF. Simba ilikaa na bodi ya ligi kujua kama waamuzi wa nje wanakuja. Si baada ya Hersi kwenda kwenye ufunguzi wa ile Morocco, akarudi akapitia Cairo. Alipopita Cairo na waamuzi wanakuja hapa. Sisi tulikuwa hatujui waamuzi. Sisi tulikuwa hatujui waamuzi wa nje. Waamuzi wa nje tuliletewa mipango ilipangwa Yanga, TFF na bodi ya ligi. Simba alikuwa anajua kila kitu. Tulicheza tu kwa sababu tunataka kucheza. Sasa kama kanuni zilifuatwa, tumeweka kwenye kanuni. Leo kwa nini wanaleta waamuzi wa nje? Kwa nini leo wamekimbia?
Kama tumeweka kwenye kanuni TFF na vilabu tumeweka kwenye kanuni mechi ya Simba na Yanga ichezeshwa na waamuzi kutoka nje. Leo kwa nini hawakuletwa?
Wanabadilika badilika, wanabadilika badilika.
Kwa nini hawakuletwa? Kwa nini hawakuletwa? Kwa nini hawakuletwa?
Na wakwetu wanaweza pia,
Kwa nini hawakuletwa? Wanaachwa hawa ili kwa sababu waende wakatengeneze mipango yao.
na wakwetu wanaweza pia.
Lakini tunasema hivi, tunakwenda Unguja. Wote tunakwenda Unguja kuangalia mpira. Tunawaomba waamuzi. Chonde chonde waamuzi. Chonde chonde waamuzi. Mkachezeshe 17 za mpira. Asipendelewe mtu, kwa sababu mnaweza kupendelea mtu alafu kikazuka kitu kingine ambacho hakitasahaulika ndani ya nchi. Hakitasahaulika.
Mnataka kwenda kufanya nini? Maana kwamba
Hakuna cha kufanya. Sisi tunawaambia tu. Wao kama watakwenda na agenda zao za nje ya sheria 17 za mpira, na sisi tutajua tutafanya nini. Na sisi tutajua tutafanya nini.
Simba mmejipanga mwaka huu
Na sisi tutajua tutafanya nini. Huko Guantanamo Bay.
huko huko.
Wakacheza 17 za mpira. Tukamalize mpira salama, tutoke salama. Mtu kufungwa afungwe kihalali. Sio tena muamuzi unategemea wewe nguvu yako wewe kutafuta ushindi.
Mwamuona Depu, lakini Central Seka
Nasema Depo wa kawaida. Unaponiambia Depo mimi unaniambia Depo mimi ni mchezaji wa kawaida. Depo umo wako wengi ndio kina Depo kiwanjani. Hapo kiwanja cha Bongo wako wengi ndio kina Depo. Timu unachokuambia hivi, huyo Depo unamsifia wewe.
kila mechi anafunga.
Tayari mipango ishazungumzwa klabu na klabu. Wanakwenda pale kutimiza tu. Ndio maana unakuta anafunga ile magoli.
Una maana gani kusema hivyo?
Nimeshakwambia wewe ni mkubwa una akili. Unikikwambia hivyo una maana gani? Nimeshakwambia klabu na klabu tayari mpira ushachezwa nje.
Kwa hiyo akifunga dhidi yenu mtakuwa mmezungumza.
Mpira ushachezwa restaurant. Kwa hiyo anakwenda pale Depo kwenda kutimiza tu kuweka magoli jambuni.
Akifunga dhidi yenu mtakuwa mmezungumza.
Naam.
Akifunga dhidi yenu
Hana jeuri hiyo. Hana jeuri hiyo. Nakwambia Depo kama atafunga goli Depo. Na anakwambia kitu hicho kukosea.
Anakosea heshima mpira wa miguu.
Akamfunge nani bwana? Twende huko tukapambane.
Central Seka au
Twende tukapambane tu. Twende huko. Depo nani bwana? Depo na Depo takataka tu.
mabeki wengi wamesalenda,
Depo takataka. Wachezaji hapo kwa wengi, uwanja vile wako wengi jioni. Jioni hapo wako wengi tu.
wataweza kumzuia kina Rushain?
Depo nani bwana? Depo nani?
Wanawatahadharisha kina Rushain.
Twende, twende, twende. Kuna Luemba. Wao mbona umtaji Luemba? Mmekaza na Depo tu. Mbona umtaji Luemba? Mbona umtaji Basegwei?
Seka hatari yule.
Mbona umtaji Aora? Mmekaza kusimamia upande mmoja tu. Depo huko hakuna wachezaji tulioleta. Wakina Mwalimu Selemani hakuna. Na hapa katikati mlikuwa mnachagiza juzi, pengine jana itoke adhabu ya mbona ya nani huyu Selemani afungiwe. Asakose mechi. Mmekazana wafungiwe. Kapiga kipepe. Wakati mnaona mchezaji wa Dodoma yeye ndio anaacha fujo ile.
Mtakwenda wa Mwangosi.
Nasema hivi. Sasa huyo Mwangosi wachezaji wa Kitanzania wana bahati kuifunga Yanga. Kulikuwa kuna Sumani Machupa, kulikuwa kuna Machepa alikuwa na Yanga, kulikuwa kuna Dua Saidi. Alikuwa na nasema hivi, kuifunga Yanga sio lazima mchezaji wa nje.
Lakini
Mchezaji wa Tanzania anaweza kana na bahati huyo Mwangosi na mzala wewe. Akatembeza hata goli tatu.
Anakosa yeye na goli.
Nakwambiaje? Kukosa ile inatokea. Lakini kesho kutwa Jumapili anaweza kawa na umakini.
Mzee Malinyi, kwa kumaliza, lakini unatetea kitendo cha Selemani Mwalimu, lakini hakikuwa cha kiungwana.
Sitetei. Mimi sitetei, bali ni vilabu vinatengenezwa. Vilabu vinatengenezwa. Timu tuliyocheza nayo ni ya Mheshimiwa Waziri. Timu tuliyocheza nayo ni ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri ni mjumbe ndani ya klabu ya Yanga. Sawa, amewatengeneza wachezaji wake kwa sababu tunakwenda kwenye dabi ili waanze vitu vya makusudi ili wasije tusiwapewe adhabu kwa kwenye dabi. Si mmeona yule Mkongo, mbona mzungumzi? Mbona mzungumzi yule Mkongo alichokifanya kwanza? Mnamzungumzia Selemani Mwalimu tu. Alichokifanya yule beki na bado hata mpira unaendelea, akaendelea kumzonga zonga yule na mwamuzi akamwacha. Ndio maana mwalimu aliamua kumtoa nje, akaona huyu atakuja kumsababisha kitu kingine huyu. Sawa? Sasa unaona mwamuzi kwa nini anamwacha? Tayari mwamuzi amesha iona ile kitu. Sawa sawa, na ameshawaonya. Sasa kwa nini kicho kinamfanya yule aende akamtokezea yule mara kwa mara pale?
Neno la
Nini?
Mzee Malinyi, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo mkubwa, mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wenu Young Africans ambao wameonekana kuwa favorite pale wanapokutana na ninyi.
Mimi nafikiri, mimi nasema tuna langu la mwisho kwa mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba au wote wanaipenda Simba duniani, Tanzania. Tuiombee timu dua yetu. Tuiombee dua timu yetu tukapate matokeo. Na kama utakuwa una nafasi basi vuka maji, nenda kashuhudie mwenyewe, kapige kelele pale ndani ya uwanja wa Amani. Kwa sababu hawa japo mechi ni ya kwao, lakini mpaka leo mwana Yanga mwingine katoka, umeona anazungumzia Unguja. Makao analipiwa tu hao.
Nikisema safari hii
Umemwona mwana Yanga mwingine hapa anazungumzia Unguja?
amna.
Hapa sio ndo tunazungumza kwenda Unguja hapa. Sasa wewe una uhakika kunifunga mimi? Huna uhakika kwenda Unguja.
Mzee Malinyi, nikisema safari hii unamalizia?
Anakwenda kufa Yanga Afrika.
Safari hii Simba.
Anakwenda kufa Yanga Afrika. Simba nguvu moja, Simba inakwenda kumfunga Yanga Afrika, Simba inakwenda kuwa bingwa wa Tanzania bara.
Shukrani sana.
Asante sana. Kusale si tatizo kwa sababu haisemi kwa sababu sisi tumesale na Dodoma Jiji. Pengine kwenye dabi basi tutafungwa. Kwenye mpira huko hivyo. Inategemea mpira wa juzi wachezaji walicheza potential gani? Mimi nafikiri kabisa ukiangalia mafirigisu mengi yaliyofanywa Dodoma. Sawa sawa, yaliyofanywa mengi.
Dodoma.
Dodoma na yakishinikizwa na baadhi ya sisi wenyewe, baadhi ya sisi wenyewe ambao wanajifanya wadhamini, wakituma watu kwenda kule kushirikiana na huyo mtu waziri na timu yake.
Nani anajifanya mdhamini?
Ndio nakwambia. Mimi nimekwambia wewe anajifanya mdhamini, anajifanya na hela.
Pengine ni nani
Anasema hivi, nimekwambia wewe anajifanya mdhamini. Yeye ana hela, anaweza kuchukua timu sawa sawa. Pengine Simba iferi ili aonekane Mo mbaya, lakini anajidanganya.
Anajidanganya.
Mo alipoichukua Simba, Mo kaichukua Simba kwenye hali mahututi. Sawa, Mo amemchukua mgonjwa, yuko mahututi, yuko ICU. Leo mtu anapumua anaendesha gari, unasema mimi naweza kukulea. Unahitaji Mo wakati ulikuwa uko wapi? Wakati mtu kwa mahututi anapumulia gesi, ulikuwa uko wapi?
Pengine ni nani huyo
Sina, hatutajani majina huko. Huko hatutaji, mimi nimekuambia tu. Huyo mdhamini anayewatuma watu.
Ungemweka wazi.
Huyo mimi nasema nimekuambia huyo mdhamini anayewatuma watu. Huyo mdhamini anayewatuma watu. Alioshindwa kutengeneza vifaa, vifaa kaleta robo, alafu kelele zimekuwa nyingi. Mimi nafikiri udhamini Simba utamshinda.
Udhamini Simba
utamshinda kwa sababu hakuna mwana Simba atakayekubali kuletewa vitu robo robo. Hizi hela za kausha damu hizi. Hela za kausha damu tukaje kudanganya watu huko. Ni matatizo makubwa.
Mmeshaanza kusuguana mara lawama kwa wadhamini tena, lakini Salamu.
Nakwambia.